Sahihi sana wa kukaa chini na kuanza kudiscuss kile ambacho kinaendelea, lakini ni muda sahihi pia wa kupeana exclusive, na leo kupitia exclusive na SamMisago TV niko na CHID BEENZ. Kwangu mimi ni GOAT, the great of all time, lakini pia mimi huwa namwambia siku zote kwamba muziki wake umenikuza. Mimi nimekuwa nasikiliza muziki wa CHID BEENZ mwana since anafanya kushirikishwa mpaka anakuja kutoa track yake ya kwanza. Mimi nimekuwa nikimfuatilia na kwangu amekuwa the best rapper since then. CHID BEENZ, one more time, karibu tena ofisini kwetu.
Asante sana.
Mzima.
Ya mzima.
I can see changes.
Yeah.
I can see changes. Yeah. Naona umebadilika, mwili unakuja, mwili unajaa and all that. Yeah, picha za gym zimekuwa nyingi. Watu wanaweza kahisi ilikuwa ni safari fupi sana. Mi natamani kufahamu kwako ilikuwa ina usumbufu kiasi gani kutengeneza hapa ambako upo sasa hivi.
Kuanzia sasa nilivyoanza kupatengeneza au kuanzia nyuma kabla sijapatengeneza?
To keep the story short, kuanzia hapo.
Haya. Ni kusema tu ngoja ni at least ni kama kweli akili naipima akili yangu. Kama akili upo sawa, please jaribu hata kufanya jambo moja watu kidogo waseme okay. Haiwezekani, inawezekana unajiona uko okay na unaona mambo ya uko okay, lakini watu muona kama wanaanza kuwa wengi ambao wanasema sio okay.
Yeah.
Kwa hiyo time unayo, hauna show nyingi za kubana, hauna tour nyingi za kubana, hauna ofisi za kubana. Jaribu kama ulivyokuwa busy na vingine, jaribu kuwa busy kidogo na kuweka uwe okay. At least jambo moja tu. Tafuta jambo moja lote okay. Either fungua biashara fulani nzuri, watu waipende, ama basi fanya mazoezi mwili utengenezeke, uwe sexy, watu wakuongelee, yani Chidi uko sexy. Au tafuta ubizi fulani unatangaza maybe ama unaelezea. Kwa hiyo mtafuta jambo moja Chidi. Sasa nikasema okay, kutokana na yote hayo Mwenyezi Mungu anatujalia tu pesa, matumizi, nini, magari, mkuishi, basi ngoja afya. Watu wengi afya wako vizuri.
Yeah.
Watu wana pesa na nini, lakini watu wengi afya wako vizuri. Ngoja nijaribu kuona afya naweza nikaiweka vipi kwanza, ndio tuanze kuangalia mengine.
Nice. Nilikuwa nataka tuipigie story baadaye, lakini kwa sababu tumeanza nayo, naomba niruhusu tuimalize kabisa. Kuna muda huo unasema da, aisee, zile hela ambazo nilizitumia zile, hey, ningeziweka hapa labda. Kuna moment unakumbuka hivi, unawaza hivi, au labda inakuuma kwamba da.
Naamini kila mtu anafikiria zile alizotumia. So mimi tu, hata Magufuli zile hela alizotumia asingekuwa ametumia sasa hivi zingekuwa vipi? You know? So, labda tuongelee Lil Wayne, zile hela alizotumia mpaka sasa hivi angeziweka zingekuwa vipi? Umeona? Hasheem Thabeet zile hela alizotumia mpaka sasa hivi angeziweka zingekuwa vipi? Kwa hiyo hiyo kila mtu ni zile hela, nimefanya vitu vingi lakini si kwamba nilizo nazo sijapoteza. Hela nyingi nimepoteza. Kwa hivyo mimi pia nafikiria pia kwamba ningetamani kama zile hela zisingetumika, lakini tayari zimeshatumika na nafikiria okay, sikuwahi pia kusema nitazaliwa nitazikuta. Nilizaliwa nikafanya fanya vitu nikahangaika hangaika nikazipata zile hela.
Ukakutana nazo.
Oh, hebu ngoja nifikirie pia nifanye nini kingine. Niliwahi kufanya kitu fulani ikanipa. Sasa itaweza nifanye hicho hicho nikiona akili akinipi ndani ya wiki, mwezi, mwaka, miaka. Labda nijaribu njia nyingine katika hicho. Ndio hizo. No, nao sio tunajaribu kutafuta njia zingine ili kuzirudisha.
CHID BEENZ anakaa mtaani sana. Washikaji zake ni watu wa mtaani, hata akitoa ngoma zake unaona mtaa ndo unaitika. Anakutana na washikaji machalii madogo madogo hivyo, wana bro Chidi, mimi nataka niimbe na nini. Ukiwaangalia unasema da, hawa jamaa wanaichukulia game kama wepesi hivi. Hii game sio nyepesi kama ambavyo wanaiwaza. Ni kweli kwamba game ina ugumu tofauti na ambavyo vijana wengi ambao wanakuja wanaifikiria.
Yeah, ni kitu kigumu sana. Ni kitu ambacho kila mtu akimaliza kazi zake anataka kusikiliza. Wewe hapa kutoka hapa, ukitoka kwenye gari lazima usikilize muziki, weke ngoma na nini usikilize. Mfanya biashara yote, aidha kwenye biashara yake kuna muziki au akimaliza kufanya biashara anasikiliza zake muziki fulani anaupenda, anaendesha kwa nyumbani. Rais anapotaka Tubia, akafanya, akaongea na wananchi, akapanga mipango na nini, akirudi nataka weke muziki taratibu, Mbaraka Mwinshehe nini, sikilize huko, nafikiri anyooshe miguu na taulo nyumbani pale, na aishi kama tu mwananchi wa kawaida kama nyumbani.
Eh.
Usikize muziki kwa taratibu kwa mbali, si ndio?
Mm. Mm.
Hata mtu akisema nikipiga nataka nipige zangu kishindo, kipiga mapene nini, nikatulie bana, mtoto mmoja mkali nasikiza muziki kwa mbali, si ndio?
Eh. Eh.
Kwa hiyo ni kazi ngumu sana, ni kazi ambayo tunafanya kwa ajili ya watu wote. Yaani mimi ni kazi yangu naangaliwa na watu wote.
Mm.
Kwa hivyo pia maisha yangu pia naangaliwa na watu wote.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi ninavyovifanya tena imekuwa sio kama anavyovifanya Juma Selemani.
Mm.
Juma Selemani akivifanya baa ataonekana pale baa.
Mm.
Akina wezi Musoma ukaongelea kuna Juma Selemani mtaa wa Ilala Ngudu baa pale alikuwa anakunywa akazingua kichizi.
Mm.
Haiwezekani, umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo mimi nikikaa pale kwa Barafaa nikala chips labda, afu nikala bahati mbaya nimejisahau labda nimeenda kula chips huko na kunywa pombe labda taratibu nimezidiwa nikazima nikalala kwenye meza pale.
Mm.
Watu wataniongelea, wale watu wako pale wataniongelea, watanipiga picha, wataposti, itaongelewa mpaka Marekani, mpaka Uingereza. Chidi bana alikuwa amekula chips maeneo fulani Ilala, kuna inaitwa kwa Barafaa, akalala pale kwa sababu alikuwa anakunywa pia pombe, akazima rafiki yangu.
Mm.
Si atakuwa amevuta na madawa yake yule, yule pale sio pombe tu, yule na midawa yake yule na mibangi, you see.
Mm. Mm.
Lakini inawezekana kwamba nilikuwa kumbe nakunywa tu bia tu kwa muda mrefu, labda taratibu taratibu kwenye gari. Nimefika pale uchovu na nimekula chakula, kwa hiyo joto lile la mwili na nini imenizidia, nilijisikia uchovu, nimepumzika kidogo. Maeneo yale labda nawajua, naambia bana pumzika kidogo bwana hapa mezani. Utanishtua nikitoka hapa, tukiwa kuna sehemu niende. Mtu mwingine akinipiga picha pale tafsiri tofauti.
Mm.
Ya, kwa hiyo maisha ya mtaani yapo tu. Ni wewe sasa unaamua kuyafikiria ama wewe unaishi maisha kwa sababu ushajitolea kuishi maisha ya kuangaliwa.
Mm.
Unajua sahali si kazi yetu ni ya kuangaliwa. Kwa hiyo shauri lako wewe kama unahisi utaoneshaga mazuri tu. Umeelewa sijui?
Mm. Mm.
Kama unahisi utaoneshaga mazuri tu sawa. Wewe ukipata mwanamke awe mzuri, amgombani, amziguani, ambishani, mnaishi, mmezaa watoto wawili fresh, huo na kazi, wanao wanaenda shule fresh, mkeo na kazi. Yaani hamna kitu unafanya tofauti. Lakini ukijua kuelewa kwamba mimi nifanye zuri, nifanye baya, litaongelewa, unaishi tu maisha kawaida.
Mm. Mm. Hauna shida kabisa.
Ufikiria hakupi tabu.
Nice.
Haikupi tabu. Tayari wewe lazima uonekane kwa vyovyote vile. Kwa hivyo ukitaka kuonekana kwa mazuri tu, utasema wewe kiboko, mazuri tu.
Hatari sana.
Bill Cosby kafungwa, mtu mzima yule zamani alikuwa anachekesha watoto. Unaona mtu mzima mbona kama ana noma.
Mm.
Wao wadai watoto wenyewe alikuwa ana nini sijui. Kwa hiyo unazoea. Elewe saa nyingine.
Nzuri. CHID BEENZ, nadhani wewe ndo msanii wa hip hop mwenye tuzo nyingi Tanzania.
Naam.
Niko sahihi?
Sahihi.
Sasa hivi
Kwa tuzo zao za ambazo zimeanzishwa katika mimi na wasanii wenzangu wa hip hop. Mimi nazo nyingi, nazo tano.
Sasa hivi hatuna tuzo kabisa. Kuna uwezekano baada ya generation yako hakuna mwana hip hop mwenye tuzo nyingi zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo rekodi uko nayo wewe. Kama artist ambaye ulikuwepo tangu tuzo zipo na upo sasa hivi tuzo ambazo hazipo. Kuna utofauti gani kwenye muziki?
Nao mziki sasa hivi una story mbili tu. Nilikuwa naongea hapa juzi kati. Sasa hivi kuna wasafi na wachafu tu.
Mm.
Sasa hivi kuna story mbili tu, mziki uko na wasafi na wachafu tu.
Mm.
Yaani kama wewe uongee wale wasafi basi unaongea si vitu gani? Kwa sababu sasa kumekuwa naona kama vile kueleweki yani.
Mm.
Yaani kumekuwa kupo tu vile ya unajua, yani kupo kwa sababu kupo kwa anayejiweza kutoa video kali na mambo yake na mambo yake.
Mm. Mm.
Marafiki sasa ndio wamekuwa marafiki kweli, no matter what, kama wanachinja si nini, wanapakaza si nini, wanatoboa nini, shauri lao, lakini sasa hivi marafiki wamekuwa marafiki kweli.
Mm.
Maadui imegeuka maadui kweli. Wale ambao wapo hapo tu wapo hapo kweli, wale ambao wamejifanya wameajiriwa na shughuli zingine wameajiriwa na shughuli kweli.
Mm.
Yaani mziki umekuwa sasa sio tena serious vile.
Mm.
Upo lakini sio vile serious. Kwamba watu wanaimba, unajua mwaka huu bwana mimi nakamia bwana kwenye tuzo na mimi ni muhimu.
Mm.
Mwaka huu si bwana kuna tour simu ya nani, kuna tour kuna nani, hamna. Imekuwa wajuaji wapo ndio wajuaji, lakini wao wanashindwa kujielewa kwamba wamebaki wajuaji wachache tu.
Mm.
Sasa hivi tuna wachache tu, kama sio wasafi wachafu.
Basi.
Sio, umeelewa?
Mm. Ni huku au huku?
Yani Lina, Lady Jaydee, nani hao wapo na wanafanya kazi na mziki au tukiongelea upande wa kike.
Mm.
Lakini yule binti nani Zuchu,
Zuchu.
Umeona analia tu. Umeelewa sijui.
Mm.
Kwa hiyo lazima tumsikilize yeye, na tuzo zitokee za Afrika sasa hivi, naamini ataenda yeye.
Mm.
Ikitokea tutamuona yule yeye. Nani anabishi? Lina nani anampeleka? Nani? THT sasa hivi sijui kwanza hivi iko jengo gani? Umeelewa sijui.
Mm.
Nani anampeleka? Unaona, ila Zuchu ana watu wanaoenda huko, kwa hiyo wana na video zao na mipango yao na wanajiseti kimpango wao, shauri lako, lakini wao wako wao.
Ataenda tu, that's okay.
Haina maswala si uulizie si nani, wako wao, wako wao.
Mm.
Wale wanaenda. Wengine nao wanaenda, wanaenda. Na mwingine anaenda, anaenda. Huyu anafanya hivi, anafanya hivi. Hao wanajiunga, wanajiunga. Urafiki hakuna. Urafiki hakuna. Wala watu wasijidanganye, hizi tour nini, kasho nini, mnakaa kwa sababu mmepewa wote, mnakaa hotelini, mnapiga story, mnafanya nini, mnalipa pamoja, mnaimba, hakuna urafiki sasa hivi. Corona imesababisha hali imekuwa mbaya sana.
Mm.
Hali imekuwa inatisha sana. Hali imekuwa hamna mtu anamwamini mtu. Mimi hata huyu mtu sasa hivi akinisaidia vipi, lakini bado sikuamini. Sasa nani anayemwamini nani?
Mm.
Basi hamna hiyo, hakuna sasa hivi rafiki. Hakuna anayekuambia mipango yake nini, wala hakuna anayehitaji kukuambia. Sasa hivi hakuna urafiki. Makampuni yote yalisimama. Vitu vyote vilisimama, si ndio?
Mm.
Kuna nchi bado imefunga base zao. Wewe unaongea nini? Hakuna urafiki. Urafiki hakuna.
I see.
Hakuna sasa hivi urafiki.
Ni mwendo wa vita tu.
Kwa sababu vitu vyote vilisimama, kila mmoja anataka kwenda. Anayembeba mtu sasa hivi jua kwamba anambeba kwa mengi sana.
Mm.
Kipindi hichi inabidi ujibebe wewe, unajua.
Kweli.
Wallahi kipindi hichi inabidi ujibebe wewe bwana, tulisimamishwa watu wote. Na ni bado tumesimamishwa, unajua.
Mm. Kuna baadhi ya nchi, yes.
Kwa hiyo usiniambie tu wewe uko tayari sasa hivi kutoka hapa Tanzania hatuna noma, tunafanya vitu vyetu na nini na nini tu, kuna mtu sasa hivi unawabeba na nini, una sababu zako nyingi sana. Ubebi wale, unataka at least unapobeba wale watano, watu wanapoongelea wale watano waongelee kwamba wewe ndio umefanya wale watano, bado ni wewe unataka uongelewe.
Mm.
Bado wewe unaangalia.
Bado kuna nafasi wewe unanufaika.
Umeelewa?
Yeah.
Mfano nilikutana na Country Boy, nimekumbuka.
Yes.
Yes, nikamkuta yuko na bouncers.
Mm. Mm.
Yeah, wamevaa suti zile, yeah, kama Harmonize, right?
Mm. Yeah. Eh, eh.
Nikamwambia sasa wewe mabouncer wako sio lazima na wewe wavae suti kama vile Harmonize, kama bosi.
Eh.
Kwa sababu sasa tuko hamna tuelewi sasa draft limekaaje.
Utofauti yes.
Bosi akitokea amevaa suti uso umenuna na miwani meusi, na wewe tena umetoka suti nyeupe umenuna na miwani meusi. Alafu wewe Country Boy wewe si hip hop.
Eh.
Yule si ndo hip hop wa pale kwa Rajabu?
Yeah, yeah.
Au vipi bwana?
Yeah.
Konde Gang au vipi bwana?
Yeah.
Yeye ndo hip hop.
Yeah.
Sasa wewe hao bouncer wako unaweza ukawapiga pamba. Yaani huyu karabati kali, shati moja la ajabu, saa moja nene.
T-shirt moja kimejaa.
Huyu mwingine kala t-shirt kidogo, mkono bai inaonekana, try inaonekana, kala pants moja kali, kala laba moja kali. Huyu kala mawani moja ya ajabu, cheni moja kubwa sana, kala hivi, umeelewa sijui.
Mm.
Kwa hiyo ili iwe yaani backstage mfano tumekutana wasanii kibao au vipi bwana,
Mm. Yes.
anavoingia Harmonize tunanyoka kama Rajabu huyo anaingia na namba zake zile, suti nyeusi na tie na necktie na nini na nini, miwani meusi, mikausho mikali, mabouncer wote weusi au vipi bwana, wanapita wale anavoingia country.
Mm. Yes. Yes, yes. Yeah. Mm.
Ili mimi hata nikiwa niko na kiboshta changu hapa kiniuliza huyu anaingia nani, naomba huyo country boy huyo, anashangilia na nakaa vizuri.
Eh.
Country huyo. Naona wale yani au vipi, huyu kaingia bati, huyu jeans kali, yani hivi umpete nini. Kwa hiyo kwanza mnapagawa kuangalia wale nani wale wamenyoosha vile mamili makubwa afu wamependeza, unaambia huyo country sasa.
Mabodyguard. Eh.
Ndio unakumbuka, unaambia Konde ina mabouncer kama 3228.
Amekuja country hapo.
Umeona bwana, kwa country anao wake 8, au bwana Rajabuzi anao kwake 17, umeona bwana.
Yeah. Mm.
Si nani nani yule mwingine Kibwenzi anao 5, huyu anao 6, nani yule mwimbaji yule naye kwake unapiga makanzu nini? Kiarabu Arabu ile mapatani wa nini?
Eh. Yes, yes.
Mapete pete wa nini? Matasbihi tasbihi za uganga huyu bwana, unajua yani?
Mm.
Yule wa kuimba imba yule matumbi tumbi yale, si ndio?
Mm.
Country wa kwake awe hivyo.
Mm.
Ili bosi wa kwake awe suti nyeusi, shati nyeupe, miwani meusi, wote weusi, mikausha mikali.
Kuna tofauti kidogo. By the way, tumeongelea ma bodyguard. Nimekumbuka kitu. Ulishawahi kufanya interview na Tina wa E News. Juzi nimeona umefanya interview wakati unamkumbatia. Akakuuliza wasanii wa sasa wanasema inabidi uwe msanii anatakiwa kuwa na bodyguard. Wewe ukasema sasa hilo swali inabidi uulize wasanii wa sasa. Wasanii wa sasa hao wao ndio wametuambia kwamba inabidi Branding inabidi uwe na manager. I mean, hapo kuna timu ya watu hata 8, 9, 10 wanaenda hivi. Ile jibu lako lilikuwa linanisumbua kichwa kwamba hauamini katika kuwa na mabodyguards, ama ulikuwa unaona kwamba okay, time imeenda, kwa hiyo things are changing, mi siwezi kujua vitu ambavyo vilibadilika.
Things change. Unajua saa zingine tunajibu kwa mtu mwingine anaweza kuona jamaa kichaa, kajibu tu kichaa, lakini tushafika tena maisha ambayo nao mziki tuna enjoy tu unachokisema na unachokifanya, mfano inategemea umeharibu tu vipi. Unaweza ukaenda kwenye show, mfano hujaenda show muda mrefu, hujakutana na watu muda mrefu. Watu sasa hivi wanakutana mara nyingi nyingi. Bongo Movie na Bongo Flava mara nyingi nyingi unakutana. Wewe umeongezwa, kuna vitu utafanya vitakuwa tu tofauti. Hutakuwa unaona, ila wale wanaona. Ni rahisi yani ni Uwoya mfano kumwambia Aunty Ezekiel dadangu, si ndio? Bwana unamuona Chidi bwana anafanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu wale wanakutana mara kwa mara, wanafanya kazi mara kwa mara, ni wachapa kazi hao. Umeona? Nakutajia wachapa kazi yani, umeelewa? Mabinti ambao wanajulikana. Kwa hivyo saa zingine kweli tunaungana, lakini kwa sisi ambao ku behave tunaichukulia ni vile ulivyo papo, mara nyingi tunateleza. Sasa kuna mawili, nije sehemu ambayo nimeungana na watu ambao wameungana karibia miaka 5 6 wanaungana hivyo, mimi niwe mgeni pale, niteleze na tabia zangu mpya, mnicheke na mnipakazie na mwambiane kwa bwana kwanza huyu asiwepo tena, au mjue kwamba no, tumuelekeze. Hata sisi hatukuwepo hizi tuzo, hatukuwepo hii show tour, hatukuwepo hii si kampeni, hatukuwepo hii nini. Kwa hivyo tumuelekeze tena vizuri. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anatembea hizi tunazotembea sisi kabla sisi hatupo, tunamwangalia kwenye TV na magazeti, nao tunatembea sisi, tupo naye, tumcheke, tumbague, tumkague, tujione sisi ndo wazuri wasafi wa kisasa, ama tumuelekeze bwana hivi noma, afu usifanye, afu ile bwana nini, tulia bwana, ifanye hivi ili kesho tuwe wote. Ama leo mnani judge na kunifikiria ili nisiwe tena kesho. Mnatengeneza ama mnabomoa?
Tunabomoa nadhani.
Kwa sababu kuwa na mimi naweza kukosea vitu vichache sana mnavyoishi navyo, lakini nikaweza vingine kusema au kufanya ambavyo vitawasaidia nyinyi. Kuwa nyinyi wenyewe mnaojiona mpo nyinyi wenyewe, mnatengeneza usasa wenu mnaozunguka huko kwenye matua, mashow, manini manini, ambao nyinyi mnajijua kabisa wengi mnagombana gombana kila siku, mnaachana achana kila siku. Mkigombana wa 7 mmeachana 20, unajua. Kuna baki hamna kitu. Ndio maana muziki sasa hivi hamna kitu. Watu wako wachache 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 wachache, hao wengi group moja. Producer hakuna producer. Sasa hivi unaweza kusema baba tutaje producer dakika moja, producer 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 dakika moja, mtaje producer yote sasa hivi.
Estokiz.
Unaona nani alafu dakika moja alafu
Moni. Moko eti Moni tena.
unaona. Mwingine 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 mwingine.
Aba.
Unaona sasa producer itakiwi hivyo. Kwa sababu kwanza producer wengi wanaimba sasa hivi.
Kweli.
Umemtaja hapa nimekumbuka panaimba, nimemuona sehemu moja kakata nini nani?
Estokiz pia anaimba. Estokiz.
Yule Stikiz baby. Na anaimba sasa hivi.
Ana ngoma tayari. Kwa mfano kama ngoma ya Hesabu ya Weusi, ni Hesabu niko sawa eh?
Ala.
Ameimba yeye, chorus ya Dogori ya Country Boy ameimba yeye.
Aya.
Anaimba.
Unaona? Mimi sijui wallahi.
Anaimba.
Sijui, yani sijui hata yani. Kwa hiyo umeona sasa Lama sasa naye abidi achane, unaona? Lakini Lama sasa hivi ana zake ubwabwa, umeona? Pifa, yani sasa ikiwa muziki tunaojichukua chukua sisi tukitenganyuka hivi ile tenganyuka. Unakumbuka Bongo Records?
Yes.
Jemo afadise hapo ndio Falai ile nani midogi wa kuimba hapo baadaye kama boom.
Kina Professor.
Wamepotea wote.
Yeah.
Hakuna. Wapo kwenye game watu tunarekodi tunakutana, lakini naongelea ile Bongo Records hamna. Usicheke la familia kutokuwepo. Mnajisahau mlikuwa makulumsem kibao kwa mpo. Usiniambie Chidi la familia, we shunga mdomo wako, wewe ulikuwa wapi? Smooth Vibes, Star Thomas, JD, Bana Zoro, unaongea nini wewe Mr. Paul wako wapi? Unaoni kama umejiandaa kunicheka mimi wewe?
Yeah.
Wewe umejiandaa kunicheka mimi mbona? Geuka nyuma angalia. Juma Nature alikuwa na wanaume, Juma Nature na Chege naongelea na marehemu IP na nani na nani na watu Waidashi wa nani.
Kina Waidashi, kina nani? Yeah.
Umeona naongelea hiyo KR nini? Watu wanacheza wanacheza wanajivuta. Hamna.
Unasema nani Barnaba na Lina na nani na sina nini huku THT Afsa Kazinja zina nani nani huku tunasikia makelele huko.
THT. Mm.
Hamna. Unaongelea nani? Soma Jiso kidogo nani au unaongelea nani?
Mm.
Hamna. Wewe mbona umejiandaa kunicheka mie? Mbona umejiandaa kunicheka mie? Chidi Chidi nini bwana? Niache bwana. Kila mtu hakuna.
Mm.
Kwa hivyo why? Kwa sababu mnajivuta ile sisi to sisi to sisi to sisi. Unasikia Mbidogi? Mimi madi mimi ndio hivyo. Umeona bwana?
Mm.
Ndio Mbidogi. Kwa sababu mimi sisi to sisi tip top sisi sisi sisi.
Sisi tip top. Mm.
Ikija ikifanywa na sisi Kasimu Mbea. Ah, Kasimu Mbea bwana. Tunda yuko huku na nini kwa bugulu bugulu bugulu. Unaelewa?
Mm.
Sio kweli nyinyi. Sio kweli. Sio kweli.
Mm.
Weusi weusi wawili pale ndugu. Likibongolo nyoka wanabaki wawili. Shauri lenu lodai utakwenda wewe na mwenzio nani si jinako. Umeelewa bwana?
Mm.
Ila bali wawili ndugu. Ile nani ana rasta tu, ile nani msomi msomi.
Mm.
Ndugu wale.
Niki wa pili na Jomo Sono.
Wawili ndugu. Wewe mwingine ulikuwa kundi la zamani ambao mlikuwa mnagombanaga na kundi hili. Haina noma sasa hivi kundi hili limekufa, nyinyi mmekuwa marafiki kundi hili. Haina noma. Ila wewe una vesi nyingi sasa hivi kwenye kundi. Unazo chache chache za mwisho mwisho. Haina noma, si upo lakini amna love now, which watu wanaharibu mziki, mnajifanya mnamuona Chidi mieusho.
Lodi hapo. Yeah. Mm.
Mimi mieusho yangu nini? Mzinguaji wangu nini? Naongea vitu ambavyo naishi vile free, nafanya vitu vile free. Nyinyi mnaona mieusho nini? Nyinyi mnafanya yepi mnaofanya nyinyi? Mwisho mnakwaga mpo, lakini tunasikia katolewa, kafukuzwa, kaachwa.
Mm.
Ulifanya nini? Nifundishe nifanye hilo na mimi. La kwangu naona gana kwa gama kubwa sana.
Mm.
Nifundishe hilo kufanya ufukuzwe huko. Na mimi nifanye hilo nini? Kwa hiyo hamna love. Watu naishi maneno mengi sana na kutilia na ubaya sana.
Mm. Kuwepo kwa haya makundi ya watu ambao unasema kwamba wapo wengi lakini wanakuwa wamoja kunasababisha baadhi ya wasanii ambao wanafanya talent sana, yani wanaimba ile mbaya, labda kuna sehemu hawaonekani kwa sababu kuna watu ambao wana ile side
Bosi anaangalia nani listen.
kitu kinachomuingizia pesa.
Bosi sama nameshika namba ya phone. Bosi anaangalia kwamba anaangalia huyu ni Tupac, right?
Mm.
Naomba nisikilize, naomba tuangalie. Bosi anaangalia huyu ni Tupac, eh?
Mm. Mm.
Tupac tumemleta hapa Death Row.
Mm.
Hapa Death Row kuna Snoop Doggy Dogg, kuna Daz na you know what I mean, na Kurupt, right?
Mm. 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 Mm.
Lakini bwana Tupac naona eti dunia inamuitaita huyu. Namwambia Snoop Doggy Dogg, Daz na Kurupt. Naambia ngojeni ngojeni kidogo huyu jamaa naona kama watu wanamuitaita huyu, ngoja tutoe albamu yake hii moja wanangu.
Yeah.
Mnasemaje?
Yeah.
Watu haina noma. Wanasema huyu sio mzao, albamu yake moja. Haina noma, haina noma. Wakina Snoop wananyuti au vipi?
Mm.
Tupac anatoka albamu ya kwanza. Tupac bwana kidogo dunia inafanya hu. Jamaa anambia, "Mwana mmeona wanangu, dunia kama kidogo imestuka.
Mm. Hem, tumchape ya pili.
Sasa sikizeni tumpigeni ya pili, mnaonaje?
Mm. Mm.
Sikilizieni. Sasa hivi yani. Bwana lakini sikilizieni. After bua.
Inaenda.
Sasa kwa nini tufanye mwisho? Sikilizie, you know what I mean?
Mm.
Boss miaka yote ilianzia huko kumfanya Tupac aende, Snoop abaki na kina Daz na kina nani.
Mm.
Kwa hiyo siku Snoop anakufa usifikiri Tupac anakufa usifikiri Snoop inamuuma. Snoop anaona afadhali yule alikuwa anacheza namba 9 pale kila siku. 9 mimi sasa hivi.
Magoli yeye.
Umeelewa sijui?
Mm.
Ndio kinachotokea mpaka huku. Watu wana create family ambazo zinaenda kiunafiki zaidi. Mkiachana inakuwa mimi nikikutana na yule anahadisia stories za yule.
Na mabaya yake sana sana.
Yaani inatakiwa nikikutana na CP anahadisia stories za Sumali.
Mm.
Nikikutana na Sumali, Sumali amuue CP.
At least zingekuwa story za ukweli I mean za mazuri yao.
Kwamba bwana CP vipi? Yaani simaanishi CP na Suma na matatizo.
Mm.
Inamaanisha natoa mfano Makamu na QJ.
Mfano tu.
Yaani AY na FA, yani inatakiwa AY vipi? Ananiambia bwana na ngoma moja na FA sema chini pia kama mimi tutafute tupige ngoma moja tuone inakuaje tukiunganika hii na nini.
Mm.
Mbona zamani tulikuwa tunaungana?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mbona tuungani? Kuna tatizo gani? FA na AY walifanya album yao.
Mm.
Ninavyojua mimi wale kaka zangu.
Mm. Mm.
Mamu aliniambia AY na FA wameleta album yako. Mimi nyuma kama mwezi mmoja nipeka album yangu mimi Chidi Benz nauza alhamdulillah sawa.
Mm.
Wameleta album yao, mimi nimwambia no. Kwa sasa hivi mna Chidi Benz, kwa nini msifanye ngoma mweke Chidi Benz? Mimi na nukuu vile mamu kaniambia.
Mm.
Kwa sababu yuko kwenye soko sana sasa hivi Chidi Benz. Kwa nini msifanye nini video hata Chidi Benz awepo?
Yeah, aonekane tu.
Likapigwa Habari ndio hiyo.
Habari ndo hiyo.
Mimi ndio kaka zangu waliniita njoo kwenye kideo. Tukapo wasanii kibao pale. Sio mimi, haikuwa tu CHID BEENZ peke yake sasa. Tukapo wasanii kibao. Lakini inaanza tu video jen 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 Benz.
Dun dun.
Benz tumo mule, right?
Eh.
Kuna goma lingine pia likafanywa na mimi pia nikaitwa na kaka zangu. Umeelewa? Nikaenda kwenye video, nikaenda kwenye video, nikaenda kwenye video. Haya, Temba na Chege wana video yao ile mkono mmoja.
Weka juu.
Unajua ile video ikianza boti inakuja hivi. Haonekani Temba wala Chege, inaonekana boti ndani ina wahuu wa Kenya, ina Tanasha sijui nani yule Clouds alikuwa na mabinti wengine sikumbuki, na mimi kwenye boti.
Yes.
Temba na Chege ndugu zangu wameniomba bwana Benz sio kwenye video bwana. Nakuja na boti mimi ndio inaanza mkono mmoja. Umenielewa? Kwa hivyo kuna ile wimbo wa Matonya yule si Taxi Bubu kitu gani?
Yes, na FidQ.
I think ndo Uwoya na act mule.
Kumbe ni tax bubu FidQ, yes.
PDQ yumo mule na Professor J yumo mule.
Yeah. Ah, ni FidQ pekee.
Kuna sehemu wako kama kwenye bar hivi.
Ah, okay, yes.
Kipindi kile nakumbuka walikuwa na deal na yule mjamaa nani si kiumbe nini yule. Si kwa hiyo now nini kime change?
Chief Kiumbe.
Nani mkawa mbaya? Ni wanaomiliki huu muziki kutokana na walivyotuchukua na wanakotupeleka ndio inatokea tunaachana, au ni sisi wenyewe tunagunduana wabaya, au ni nini kibaya?